Tamumbekea mawokunoga. Siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ha!
Ah, jamani hizi dharau sasa. Hizi dharau hii.
Dharau pumbavu. Wewe, nani? Wewe hapo. Wewe hapo.
Oya nani?
Wewe toka hapa, toka. Toka. Wewe.
Sasa vipi tena blaza?
Wewe, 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 wewe.
Blaza ngoja kwanza blaza. Blaza mimi mgeni blaza.
Sikia, hebu tulia.
Shikamoo kwanza, shikamoo.
Usiniletee ula kidube wako na Bob Marley mjomba.
Hamna.
Wewe nakuza una permission eh?
Hamna blaza.
Hii ni Ikulu.
Mimi mgeni.
Sasa wewe, mimi ndo mmiliki wa hili ghetto.
Shikamoo.
Na hii usipaone hivyo, panaheshimika hapa.
Poa, nimekuelewa blaza.
Na anayelala unainuka wewe, sijamaliza kuongea.
Mimi mgeni blaza, mimi naelewa nini? Ngoja kwanza. Blaza mimi mgeni blaza, nimeambiwa nije nilale tu hapa na sister.
Wewe unaingia Ikulu. Una permission ya kulala huko?
Hamna blaza.
Unajua kwamba hii ni Ikulu?
Hamna.
Wewe nani kwani?
Samia mimi mgeni blaza.
Wewe. Unanidondosha?
Blaza hamna blaza.
Ndio.
Ngoja blaza, ngoja kwanza nikuelekeze blaza.
Kwa kulala humu ndani ni sehemu ambayo lazima nipewe taarifa.
Muache, muache, muache.
Unasikia wewe la kidube, si Bob Marley.
Mkono na macho.
Mbavu wewe. Mnafugana fugana tu. Akija ndugu yako na wote mnahamia. Mnaleta wajinga wajinga tu hapa.
Kwani una shida gani?
Nasema hivi, marufuku bila kupewa taarifa mimi mtu asiingie humu ndani.
We koma we mbwa wewe. Upewe taarifa we kama nani?
Wote mbwa, anatufuga kwa.
Sasa nisikilize, namsubiria huyo baba yako aje aniambie wewe una mamlaka gani ndani ya hii nyumba mpaka utaki ndugu zangu walale.
Nikusikize wewe redio mama.
Oh sister, wageni ndio mnakuwa karimu.
Sikiliza, mazingira yako ni nyumba kubwa.
Achana naye pumbavu mmoja wewe. Tuondoke.
Sasa huyo pumbavu ndo type yako, nasikia?
Kelele wewe.
Yule mzee sio size yako wewe. Kutoka kwa babangu, lakini wewe ni type yangu kabisa tu. Tuheshimiane na mimi ndo muhusika vile vile. Alafu angalia, usiniletee katuni kama hivyo. Sema nimelibunda. Nimelibunda ndio maana. Kwa kuna ile moja. Yaani hizi nywele zilikuwa zina super glue ningeshambandika tena, nishakuwa nimeondoka nazo tatu. Alafu dili zile. Unajua ni zingoa 5 6. Kigamboni wananunua zile. Mbavu walai. Alafu mweusi. Yaani kafanana mstimu. Anyway, pote mbali. Nani? Ah, bia zangu zipo. Bahati ya.
Mme wangu. Mbona hujalala?
Unajua mke wangu, nikwambie ukweli, mie mumeo nina furaha kweli kweli siku ya leo. Tena furaha yangu inkuja zaidi.
Utaacha niamke basi.
We nyanyuka. Tena furaha yangu inkuja zaidi pale uliponiambia una ujauzito wangu. Basi natamani kukuche nipate kutembea kwenye mji.
I say.
Na chengine zaidi, natamani nikutafutie manesi wakae ndani ya nyumba, wapate kukuzalisha mtoto wetu tumpate. Nimpate mwanangu.
Mume wangu, manesi wa nini? Si mpaka miezi 9.
Miezi 9? Miezi 9 mbali mke wangu. Miezi 9 mbali. Natamani hata sasa hivi mie ujifungue.
Unaona una furaha ya kumpata mtoto.
Ngoja nilale basi.
Sasa ninaona bora nikae hapa nitulie usiku nimalize furaha yangu.
Huu mkesha wako ufanye ibada. Si unajua mkesha na ibada.
Pumzika, usinitese mtoto.
Haya, asante mume wangu.
Nakupenda.
Penda pia.
Yaani unajua muda wote nauza shangazi ameenda wapi jamani? Kumbe upo huku nje. Hey! Kaenda wapi tena? Kumbe upo huku nje. Eh. Ili balaa kweli kweli.
Aya, nini? Nini? Jinsi mnalengea nyumba yenu. Hiki chakula changu. Nimetafuta kwa jasho langu, mjomba wako hajatoa somni.
Sasa shangazi, kwa hiyo ubabe sasa.
Wataka kula nini? Eh, sitaki chakula chako.
Ubabe.
Sitaki.
Ubabe. Sabi. Aya, kula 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 Wewe.
Wewe
Mbona umependeza hivyo mume wangu?
Ehe.
Unaenda wapi?
Sasa wataka nisipendeze ah?
Wapi saizi?
Nenda wapi? Kwani tuseme mimi sina ofisi?
Naona umependeza sana mume wangu, ndio maana nakuuliza.
Haya, na kuoga kunachangia. Haya, kuna nini kwani?
Sikio unalo?
Sikio ninalo, tena nina masikio mawili.
Ala. Mimi leo nimetongozwa.
Umetongozwa?
Nimetongozwa mimi mwanamke na gogo.
Huyu gogo?
Kwani umevaa foni masikioni unisikii?
Kakunini?
Kantongoza.
Gogo kakutongoza?
Achana na hilo. Alichoniacha hoi sasa gogo. Kweli kuwa uyaone sio magorofa, nimeamini. Alichoniambia huyo mumeo alivyokuwa mdogo kadondokewa na kitovu, ndio maana jogoo alipandi mrama.
Sasa mke wangu, na we mambo mengine yapime.
Ni apime kipimo gani?
Tena uyapime kwa Keni. Sasa mie kipindi na kitovu au chanianguka, yeye alikuwepo. Mie ninavyokumbuka na ndivyo hadisiwa, kitovu changu hakijaanguka hapo aliposema yeye, kinaangukia pembeni na kinazikwa kwenye muhina.
Pembeni eh? Nadhani alikifukua kwenye mbuyu.
Ehe, huyu gogo wa kunifanyia mie hivi, sasa nitaka nkeshe naye tena kwa mwezi mdande.
Ndio hivyo.
Ngoja
Hebu subiri, unaenda kumwambia nini?
ndamwambia nini? Ndapigana.
Unaenda kupigwa eh. Mume wangu rudi, unaenda kupigwa. Rudi hivyo. Eti nenda kupigana na gogo atamweza na ufupi ule.
Ah, namkosa. Hey.
Vipi?
Vipi nini?
Makame, nini shida bana? Mbona tunafanyana hivi, tunastuana, tutauana Makame?
Tunashtuana nini? We gogo wakuja hapa kunitongozea mke wangu weye.
Mimi nimtongoze mke wako wewe wa nini Makame? Mimi nakuheshimu Makame, tunaheshimiana siku zote.
Waniheshimu nini? Kama niheshimu usingenitongoza mke wangu au kushaniona mie Makame na faidi hapa kijijini na la raha peke yangu.
Ndugu yangu umechanganyikiwa sasa hivi ujue.
Kwanza weye muhuni, weye nsongoro tena kijogoo sasa, yule jogoo asubuhi. Maana yake hupitwi jambo. Sasa nami leo nataka kuning'inize juu kama mabungo.
Wewe umechanganyikiwa Makame, sio wewe, sio Makame wewe, wewe mwingine, mimi nakwambia.
Mimi ninachanganyikiwa. Sasa mimi nakwambia tabia yako kiendelea nayo, haki ya Mungu mimi nakutia adabu.
Mimi nimtongoze mke wako wa nini? Mimi Makame ujue nakuheshimu ujue. Sasa Makame kweli wewe ndugu yangu una akili zako timamu, mtu mzima unajielewa, mimi nakuheshimu. Kweli mwanamke wako akwambie eti kwamba eti gogo mimi kanitongoza. Mimi naanzaje kumtongoza mke wako? Ukiona hivyo yeye ananitaka mimi.
Aka.
Sasa bwana Makame, mimi zile sio shape zangu, sio design zangu zile rafiki yangu.
Haya Shepu zako nzipi wewe?
Yaani mimi sio mambo yangu, mimi shepu zangu angalau kidogo mwembamba. Sasa mimi lote la nini? Wewe mwenyewe jiangalie mwili wako mdogo, lile mwili lote la nini, dude lote la nini lile ndugu yangu.
La nini? Ile mbodi tu. Mie ndo mashine. We vipi? Sasa mimi nakwambia chengine zaidi ulichomwambia mke wangu kuna njaza upepo hasa, maana ule ni upepo. Kumwambia kwamba mie kitovu changu kinkatikia kinaniangukia mwenyewe. Haya, kwa nini kumwambia hivyo?
Mimi mambo siwezi kukaa kukuzungumzia ndugu yangu kama wewe. Hayo mambo watu wanazungumzia pembeni huko. Kila mtu anazungumza kwamba wewe ndio hivyo. Kitovu sio kimefanya nini? Mimi hata sijui.
Kinafanyaje? We hujui mwanaume anavyokuwa, mambo hayo sio ya kuambiana. Na kama jua nji nzima basi wapachike mabango asanione kila sehemu. Na halafu nitaka nikwambie wewe una siri yako pia na wewe nieneze. Una mkono wa sweta.
Makame. Vitu kama hivyo sio vya kuongea hapa. Sisi tunaheshimiana bwana Makame bwana.
Na mimi baba nakupasudia una mkono wa sweta tena yale sweta yale ya mitumba. We mwili wote ulionao. Bora mie ninakaza. Ningekutia adabu lakini kuni.
Makwangwale, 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 huyu hapa mke wangu. Karibu mke wangu, karibu la azizi wangu. Makwangwale, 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 karibu mke wangu. Ya, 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 ya. Razizi wangu, karibu nyumbani kwetu. Hapa ndo nyumbani kwako, hii ndo milki yako yote. Usiwe na wasiwasi wote, hapa ndo nyumbani kwako. Ondoa hofu, chini ya himaya ya Juma Kupendwa, mke mzuri, mashallah. Karibu nyumbani kwako, funua uiangalie nyumba yako.
We mzee vipi?
Kwani unaona vipi mke wangu?
Nini hiki?
Huyu bwana ni mke wangu, nimeoa. Huyu ndo bi mdogo na wewe utakuwa bi mkubwa. Huyu mwenzako. Sasa shida iko wapi?
Hivi we mzee unajielewa kweli wewe? Kwa maisha gani hasa tulionayo mpaka unaenda kuongeza mke mwingine?
Kwani kuna shida gani? Hata vitabu vimeandika na nafasi 4. Yaani ushukuru Mungu ndo kwanza nimeongeza moja, ya mkoa wawili.
We mzee ni laana kum. Majnuni, shetani wa mguu mmoja wewe. Umeridhika na nini mme wangu? Unaenda kuoa? Kwa maisha gani mme wangu? Kwa hivi vyumba viwili na sebule, nyumba yenyewe sio yetu.
Hivi kwa nini unapenda kubweka wewe? Unabweka bweka nini? Watu wakusikie sifa au?
Nini kusikia? Kwani hawaoni? Hawaoni ushenzi uliofanya kuniletea hiki kifurushi kinkuchilo chako hiki? Sasa nasemaje humu ndani ya tarama? Labda ukamtafutia nyumba nyingine huko.
Mimi ndiyo mwanaume, ataishi hapa, atakaa hapa na mambo yote atafanyika hapa. Wewe lizia tu.
Bwana wewe sikiliza, mwenye nyumba kobe peke yake sio wewe. Kwa nyumba gani hii ya kupanga? Kwa nyumba ya kupanga nasemaje? Anahama hapa. Akai.
Huyu ndo kafika tena hapa, ndo kahamia kwa Juma Kupendwa, mke mwenzio huyu.
Akai.
Mke wangu, usiwe na wasiwasi. Huyu ndo alivyo kidogo. Tuliza roho yako. Kunywa maji ya kutue. Kula chakula kuingie, lala usingizi ulalike. Nipe chakula kizuri. Nipe mahaba ya dhati. Nakupenda sana.
Mume wangu, lakini umeniambia utanipeleka kwenye ghorofa.
Mambo taratibu, zama na zamu, mambo kwa awamu. Hii awamu yangu Juma Kupendwa mimi. Hebu cheka kwanza.
Gogo,
Mm.
najisikia vibaya sana.
Pole. Pole Sapna. Pole sana.
Unajisikiaje kwani sasa hivi?
Najisikia vitu vinachoma choma chini ya kitovu. Jana usiku niliumwa sana tumbo, lakini nimeshindwa kukuamsha, nimehofia nitakusumbua.
Ungeni Sasa ungeniamsha tu Sapna. Mimi ndo naishi na wewe hapo. Ungeniamsha mimi ningejua nifanye nini Sapna. Kwani Sapna, wewe wakati uko nyumbani ukiwa unaumwa huwa unatumia dawa gani ambayo wewe inakusaidiaga? Unaona kabisa hii dawa huwa inanisaidia nikitumia.
Sijawahi kuumwa hivi.
Kweli? Sawa, ngoja basi nikutafutie dawa, sawa? Ngoja nikuletee dawa, ngoja nikuletee dawa. Kuja sawa? Nikutafutie dawa.
Mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua, nakupenda sana, moyo wangu watua. Nyota za usiku zinashuhudia wazi, upendo wangu kwako ni moto wa jazba kali. Mikono yako ndiyo kimbilia itajua, nipe nafasi niwe nyumbani kwako. Nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele. Nipe usinyime na dunia itajua, nakupenda sana, moyo wangu watua.
Amka unywe dawa kidogo hii hapa. Amka unywe dawa kidogo hii hapa. Amka mwanangu, amka, jikaze. Unasikia joto? Eh? Jikaze basi, jikaze, jikaze. Jikaze. Jikaze unywe dawa hii hapa. Jikaze Sapna. Jikaze, sawa? Jikaze unywe dawa kidogo itakusaidia. Itashusha hata hiyo homa kidogo. Inaweza tena vichumvi tena usisikie tena. Jikaze, Mungu wangu tusaidie. Nini tena? Nini?
Gogo, hii dawa ni chungu sana. Siwezi.
Sawa, ndio dawa hii sasa kunywa.
Siwezi.
Sapna, hii ni dawa itakusaidia unywe.
Au. Siwezi. Siwezi.
Jitahidi unywe kidogo Sapna.
Gogo, inanuka.
Sawa, lakini ndio dawa sasa. Utakaa sawa, jitahidi unywe mama wangu, jitahidi basi unywe kidogo.
Tumbo.
Sapna, mimi nakuomba mamangu, jitahidi unywe hii dawa kidogo. Itakufanya utakaa vizuri. Mimi nimekutafutia hii dawa ni nzuri. Eh?
Siwezi. Yeah.
Sapna. Sapna, jitahidi basi mama.
Ah!
Kidogo hii dawa mamangu, jitahidi please. Jitahidi tafadhali. Tafadhali jitahidi kunywa hii dawa kidogo.
Gogo, nachoumwa nakijua mimi mwenyewe.
Eh?
Hiyo dawa siwezi kunywa. Siwezi. Siwezi. Nakufa.
Basi basi.
Nakusihi kwa moyo wangu wote, niache nikuonyeshe penzi isiyo na dosari.
Basi basi basi.
Oh, macho yako ni bahari ya matumaini, tafadhali usiwache ndoto zetu zipotee. Oh, nipe usinyime mapenzi ya kweli, nipe nafasi niwe wako wa milele.
Pole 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 basi taratibu.
Nipe usinyime na dunia itajua.
Basi basi.
Super. Nyongo baby, zoko, tamumbeke ya mau mzoko. Hero baby, mzoka, tamumbeke ya mawokunoga. Siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba.
Angelo, huku wape? Jamani, nakutafuta. We need you Manelo.